Bwana kwa nini?
Sawa.
Ah ah, bwana kwa nini?
Na
Huyu ni bwanangu ma.
Acheni hizo,
imagine umekuwa
Ah,
simtulie.
ukikula pesa yangu.
hapana, mimi sitaki kujua.
Tulia.
Usinikumbushe mmekula pesa yangu for that long.
Nitulie nini?
Usinishike na usinibebe.
Hakuna mambo ya kutulia.
Usinishike na usinibebe.
Sasa ongea na huyu jamaa.
Ati mlikuwa mnapanga kunimaliza?
Sikukumaliza.
Ni?
Mimi nataka tu tuchukue vitu zako, but tukue tu sawa, unaona?
Jikune.
Ila tu yani usijielewe.
Jikune kichwa. Jikune sehemu nyeti.
Bro,
Ai bana daktari, eh. Simu niache bana.
ongea na Grace akusamea, ongea na Grace.
Daktari walai.
Kwanza jikune. Jikune kabisa. Oh my God. Thank you. Daktari yake asanti. Asante sana.
Ziko sawa?
Ziko sawa. Eh.
Hello, hello guys, once again, welcome to ONDIEKI KENYA. I am Guy ONDIEKI KENYA. For those who are coming in, manze naomba mfanye nini, make sure mna subscribe, mnaambia rafiki pia subscribe. So, last time tulikuwa na Kevo, daktari alimwambia akimbia aenda alete vitu za Grace. So tunangoja Kevo afike, so hajafika bado. So daktari, unaweza tuambie jamaa ako wapi? Mbona hajafika?
Au karibu kufika. Anakimbia sana. Amesweat.
Anakimbia sana, amesweat.
Kiburi imeshuka.
Na kuna hizo vitu ama bado hajaleta?
Ameleta vitu lakini ataleta document zote. Kuna hiyo ya nyumba na pesa ya shamba, pesa ya gari ataleta.
Hajaleta logbook na pesa ya nini? Pesa ya gari alitumiwa anunue.
Ataleta logbook na pesa ya gari.
Oh. Na unaweza tuambie mbona hajaleta hizo ama tumungoje hapa tuambie?
Hizo vitu tutafuatilia kwa utaratibu, atazileta.
Oh. So Grace, unasikia huyu jamaa bado hajaleta vitu zote?
Itabidi sasa tumgoje atuambie hizo zingine ziko wapi juu mimi nataka kila kitu.
Oh.
Eh.
So maybe umeplan aje ukipata hizi vitu unataka kurudi Gulf ama utakaa Kenya bado na sisi kidogo?
Hey, itabidi nirudi. Mm.
Okay, sababu umeona ung'ang'ane na hata amefika kwanza ndo huyo.
Shika shika, nipatie nani? Shika.
Patie mwenyewe.
Shika.
Hebu Grace confirm kama hizo vitu ziko sawa. Hii nini bro umeleta?
Vitu zake hizo.
Za nini?
Za nyumba.
Umeleta nini exactly? Ni nini? Sababu ulikuwa na vitu mingi.
Mletea ya nini ya nyumba?
Ya nyumba peke yake.
Ziko hapo?
Hebu Grace confirm tuambie.
Oh my God. Thank you. Daktari yake asanti. Asante sana.
Ziko sawa?
Ziko sawa. Eh.
Okay, daktari. Tupe mwelekeo.
Sasa hizo vitu zingine Kevo, pesa ya gari na hiyo logbook, mbona hujaleta?
Gani tena?
Ati gani tena? Kwani bro juu uko na nini na nini? Kwani logbook umeweka wapi? Na pesa ya gari ulitumiwa na Grace.
Sasa hii hakuna pesa niko nayo, usikie. Na pia mimi nilikuwa huko, so nimekuwa nikistruggle, nimekuwa nikiweka hizi vitu, so there is no way naweza mpatia kila kitu.
So bro umeanza kiburi tena.
Yeti ni kiburi. Cheki, mimi nimekuwa huku hiyo time yote, nimekuwa nikilinda hizi vitu zote, au kama simpatie kila kitu tena. Kama ni hivyo, maybe tugawane.
So unataka aje?
Yeah, nataka tugawane hizo vitu zimebaki. Achukue hizo nimpatie na mimi nibaki na zingine.
Grace utakubali hivyo?
Hapana. Mimi nataka kila kitu.
Umesikia?
Sio tumesikia. Ona, mimi nimekuwa huku na Alice, so amekuwa akinisupport. So there is no way na tuachanisha hivyo, sisi tubaki bila kitu, tupatie kila kitu. Unaona?
Sasa nikuulize, ati Alice alikuwa na support aje?
Yeah, tumekuwa naye huku, eh? Sisi ndio tumekuwa tukiweka hizi vitu, tumekuwa tukiziangalia. So haiwezekani tupate kila kitu na sisi tubaki hivyo. Si unaona?
Sasa bado mko na Alice unasema ati na si tubaki hivyo. Sasa Alice pia unataka pate nini?
Yeah, lazima apate share juu amekuwa hii time yote pia. Yeah.
So Alice kitu amesupport ni kulinda hiyo mali ama ni nini? Kuna kitu yake ameleta ndani?
Okay, ona, tumekuwa naye. So tumekuwa tukifanya hii mambo, so there is no way naweza mwachanisha hivyo tupatie kila kitu. Na mimi nimekuwa huku hiyo time yote, unaona? Yeah, lazima hata mimi nipate share kidogo.
Lakini si Grace anaomba haki yake. Mbona unafanya kama hii kitu ni deni, kitu fulani hivi kama
Niaje mnagawana vitu zangu?
Vitu zako nikisika
I'm the one to pay you.
Kama nataka kuwalipa kunichungia vitu nafaa kuwalipa. Si tuniambie tugawane.
Si ndio?
Sawa, utanilipa but lazima ikuwe ni kitu poa. Si eti utanilipa kitu yenye ieleweki sawa.
Bro, unasema ati lazima ikue.
Ai, siwezi baki hivyo. Huo ndio ukweli. Yeah.
Yaani kiburi umeanza tena. Umepandisha kiburi.
Hakuna cha kiburi huku. Lazima nipate share. Mimi siwezi kaa hivyo.
Sasa unataka share ya nini exactly?
Okay. Hiyo ya nini ya gari na hiyo pesa nilikuwa niekewe kwa account na Mary. Hiyo itabaki yangu.
So ati gari logbook ubaki nazo na pesa ya gari alikutumia.
Hii bado sikuwa nimenunua hiyo pesa ya Mary alikuwa niwekee kwa account, nitabaki nayo, unaona? Ndio haya pate hiyo na mimi nibaki na ingine.
Grace.
Na magari zilikuwa tatu. Unataka gari zote?
Tatu, maybe nitachukua moja, nikupatie moja na Alice abaki na moja.
Mali yangu unagawana hivyo?
Ni yako but hata mimi nimekuwa nayo. So nitakupatia hiyo moja na mimi nibaki na ingine, Alice ako na ingine.
Aha.
Mi sidhani kama naweza walipa. Nipewe vitu zangu zote.
Hakuna kitu nakupatia zaidi ya hiyo.
Daktari, hebu tuambie vile tunafanya situation. Unasikia huyu jamaa pia anadai, anasema pia anataka share.
Sasa hiyo logbook na pesa ya gari, Kevo, kuna pesa ulicontribute kwa gari
Of course, nilitoa hadi zangu nikachangia ndo ninunue hizo. So
Do zako.
si alikuwa ananiweka do zake, anafanya hizo shughuli zingine. So na mimi pia kuna ni yangu hapo.
Sasa bro, unajaribu kutuambia nini?
That's why
Si Grace alikuwa anakutumia do anakuambia fanya kitu fulani. So alikuwa anakutumia do kama iko less ama ni aje?
si ati iko less, hata kama ananitumia lazima kuna mahitaji ingine tofauti na kitu ameniambia ninunue, unaona? That's why nimesema pia na mimi nimechangia hapo. There is no way nitampatia kila kitu.
Na si gari ni mbili. Pesa ya gari moja yenye unasema ni ya tatu, hiyo ndio ilikuwa ununue gari, lakini bado hujanunua. Sio pesa bado iko.
Pesa iko, sikatai pesa iko.
Nani ako nayo?
Nilikuwa Mary alikuwa niwekee kwa account.
Sasa hajakuwekea. Yaani umetafuta mpaka Mary bwana. Huyo ni bibi wangapi wanne?
Naye si wife wangu huyo.
Una trust mwanamke na pesa aje?
Namjua. Mostly kwanza hizi pesa nimekuwa ukiniwekea ndo tanga kwake tunafanya hizo shughuli zote, so namwamini. Yeah.
So daktari, nimesikia Alice akitajwa hapa ati amesaidia saidia sijui nini. Unaoneleaje hilo jambo? Hebu tufafanulie hapo tujue.
hapo kwa Harris? Hakuna kitu amefanya.
Hakuna kitu Alice amechangia kwa hizi vitu Grace anadai.
Hizo vitu Grace anadai ni vitu zake, hakuna kitu Alice ameweka hapo.
So, utafanya aje mpaka Grace apate vitu zake? Sababu unaona penye sahi logbook ziko.
Logbook na pesa ya gari tutafuatilia kwa utaratibu na kila mtu atapata haki yake.
So logbook saa hii nani ako nazo? Sababu Merinda ako na pesa yenye alitumiwa anunue gari ya tatu. Logbook saa hii ziko wapi?
Logbook Kevo anajua mali alipeana.
Sababu pesa ya gari yenye ilikuwa inunue pesa ya gari ya tatu. Unaona pesa ya gari daktari yenye ilikuwa inunue gari ya tatu. Umesema Merinda ako nayo, si ndio? Na logbook unaweza tuambia ziko wapi?
Logbook Harris atapeana.
Alice ndo ako na logbook.
Harris ndio ako na logbook.
So itabidi tena tumetafuta Alice ama sababu Grace anadai mambo yake.
Harris ndio ako na logbook. A produce hiyo logbook.
Ako na moja ama ako na hizo mbili sababu gari ni mbili.
Harris ndio ako na logbook zote mbili.
Oh, so Alice ako na logbook alafu Merinda ako na pesa.
Mary ndio ako na pesa ya gari. Harris ako na logbook.
So huyu jamaa vile ako hivi tuseme hakuna kitu amebaki nayo ya Grace, ndio? Shida ni hataki kufuatilia penye amepeana, apeane kwa Grace, ndio?
Kevo.
Niambie.
Kevo.
Nakusikia.
Hiyo logbook iko kwa Harris, iletwe sahi.
Daktari, unaweza ita Alice akuje?
Harris, Harris
Sasa hiyo unamuona ako wapi?
anakuja.
Anaweza fika hapa sasa hii?
Harris anafika hapa sahi.